Baraka tele tele kwako mtazamaji wetu wa Mountain of Fire TV popote pale ulipo. Zidi kutegea ukiwa wapi, baraka hizi zinakupata pato ukiwa wapi jamani, unazidi kutegea ukiwa wapi, tukielekea pale tamati tamati kuweza kufunga kazi. Ila kabla tuweze kufunga kazi studioni, tukasema vipi jamani, lazima tunakuza talanta jamani. Pale mgeni wa kwanza kamilika, pale mgeni wa pili, mgeni wa tatu hapa kufika tamati. Karibu sana studioni baba.
Asante sana.
Mungu amejalia tumeweza kupatana bwana.
Ni Mungu.
Tunapanga inakosa kupangika, lakini leo tumeweza kupatana, inakuwa ni baraka tele.
Leo tumepatana.
Pengine kwa mtazamaji wetu wa Mountain of Fire TV kujitambulisha tu.
Kwa majina naitwa Elvis Ifeza Mugista. Zo ya usanii ukiangalia ka YouTube naitwa Elvo Silencer. Hiyo ndio jina yangu ya usanii.
Majina ya ID ni gani?
Majina ya ID ni Elvis Ifeza.
Oh, Elvis Ifeza.
Ya jamaa kutoka Western.
Oh, Western upande gani baba? Western kubwa.
Western pande ya Vihiga.
Vihiga.
Ya.
Oh, inakuwa ni baraka tele tele jamani. Ukienda kule Vihiga, ukwe yule Mluya wa Kakamega na ukawa na kile kilio cha Kakamega na uende kule Vihiga, unaweza dhani unatusiwa, lakini kumbe mtu anakuambia congratulations. Yaani Kiluya cha kule jamani. Kimaragoli sasa. Nazungumzia Kimaragoli. Unaweza dhani mtu anakutusi lakini kumbe anakuambia karibu uketi.
Kabisa.
Inakuwa ni baraka tele tele jamani. Pengine tukizungumzia safari yako ya muziki, una vibao ngapi, una audio ngapi tukianza mwanzo?
Vibao ninazo kaza video ni 4.
Naam.
Halafu audio ni 2. Ya kuna ya kwanza yenye nilifanya inaitwa Kichini Chini.
Naam.
Kuna ya pili yenye inaitwa Nivumilie. Halafu kuna ya tatu inasema Punguza Simu. Halafu ya nne inasema Nyumba Zetu za Ghetto. Ya
Safari ya muziki muda mwingi huwa inakuwa na zile ups and down. Kama kijana unapata wapi pengine hizi miela kutengeneza video, kuenda pale kushoot, kutafuta audio pale, pengine umetafuta pengine kama kuna danza pale. Unapata vipi wewe kama kijana kujisimamia kufikia pale?
kujituma ni God. You know, unaweza kosa hata ukose hela, lakini kama Mungu ameamua kusimama na wewe, hii kitu lazima ufanye, lazima utakuwa success.
Naam.
Hakuna kitu yenye itakuwa impossible ukiwa na God. So naweza sema yani ni God. Yeah.
Katika safari hii kuna mtu ambaye pengine umeshaipambana pambana, yani katika safari ya muziki unazidi kujikaza, alafu anakwambia bwana we rudi nyuma kidogo bwana, kuja huku kwetu, achana na gospel, kuja tupige muziki ya kizazi kipya.
Wapo kwa social media huwezi kosa watu kama hao, ndao wapo.
Wanakwambia bwana kuja tupige kizazi kipya, toka huko bwana.
Wanakuambia kuja huku, toka huku, hii haina pesa, pata hii njia.
Naam.
So inabidi sometimes unajaribu kulenga advice zingine zenye zinaweza kukupoteza.
Naam.
Yeah.
Na muda mwingi pengine kuna kipindi fulani ambapo ushai kuwa convince pako unasema ukweli, I think acha nifikirie mara mbili nirudi gospel, lakini watu watanichukulia vipi? Ushaijikuta katika hiyo njia panda, watu watanichukulia vipi? Fulani atanichukulia. Aha.
Hiyo situation ndio iko.
Naam.
Nishaijikuta kwa hiyo situation, lakini so you know, huwezi acha kumtumikia Mungu kama Mungu ametaka kumtumikie. So kulingana na nini, naona siwezi acha njia yenye nilianza nayo, juu hiyo ndio ilikuwa the toughest way yenye nilianza nayo.
Naam.
Siwezi fika katikati tena nirudi niikate tu hivyo short. So naamua kufocus na kitu moja. Yeah.
Kuna kipindi ushaenda pengine pale kwa stage, umepewa nafasi ya uimbaji mahali popote, ikuwe kanisani, ikuwe ni crusade, iwe mahali popote pale, watu wakasema shuka shuka, huyo bado. Yaani ukahisi kukataliwa. Ushahisi katika safari yako ya muziki ushaikutana na kipindi cha kukataliwa?
Hiyo nayo sijai kutana nayo juu mostly hata kama nimeingia pale kwa jukwaa unaweza pata vijana yani wanajaribu kuencourage, wanakupatia hiyo support, ndio unajaribu kupata ile courage.
Naam. Naam. Naam.
So hiyo bado sijapatana nayo
Aya, siseme kitu mie jamani. Pande za pili producer kwangu natumai pia atakuwa anazidi kufanya maneno ya kwake pale, kuhakikisha kwamba pia anazidi kufanya vipi jamani. Tunazidi kupata moja kwa moja kibao chake kimoja, tujue je, sauti tunayoisikia studioni yaweza imba ama tuko tunapiga tu gumzo. Kwa hivyo producer pande za pili atakuwa anazidi kutuandalia andalia hicho kibao kimoja pale, alafu tuweze kurejea tufanye vipi, tuzidi kusemezana, tuzidi kupiga gumzo zaidi ya gumzo. Pumziko tu kidogo, tusikie hicho kibao alafu tuweze kurejea.
hapo.
Silencer, Hidden Talent. Ai, shetani anawapiga vita watu wa Mungu kwa njia mingi, oh.
Mbali. Ingekuwa wewe ungefanya nini rafiki? Urembo unao, lakini kumbuka ulitoka soko zamani zile. Ai, selfie ni za nini? Filter ni za nini? Punguza simu. Ungelimuona pale TikTok akinengua mauno nusu uchi. Yeah. Punguza simu, punguza simu, simu ilifanya nikosane na yeye. Punguza simu, punguza simu, simu ilifanya nikosane na yeye.
Unaambiwa jamani, punguza simu, punguza simu, punguza simu. Siri ya kibao hichi ni nini kwamba punguza simu?
Kibao hiki kina mambo mengi.
Naam.
Unaona venye technology sasa hii imejaribu kuendelea. So unapata hata watu wanaweza taka, unapata watu wanajaribu kumtoka Mungu, wako kwa simu, hata uko pale kanisani lakini ako TikTok.
Naam.
Ako TikTok tu, ako vitu zake, pastor anajaribu kutoa pale, anajaribu kutoa pale ombi, ako tu TikTok, anasema ana create content, anataka aende viral.
Naam.
So ndio anajaribu kuambia, hebu jaribuni kupunguza simu, hata kama tuko kanisani, weka kwanza simu silence, usikize mhubiri.
Naam. Sikiliza neno, neno litakupita.
Yeah.
Neno litakupita jamani. Ujumbe wa maana tena sana jamani.
Yeah. Na pia kuna nini mingi kwa hiyo song, pia kuna venye yani inajaribu hii generation yetu ya kisasa.
Naam.
Ukijaribu siwe pia ukiingia hapo TikTok unajaribu kuona vitu zinafanyika hapo zingine si nzuri.
Yes.
So tunaona ni kama watu wanajaribu kumsahau Mungu. So ndio najaribu kusema punguza simu.
Punguza simu jamani.
Yeah.
Punguza simu, ujumbe maana tena sana jamani. Tunazidi kusonga mbele, ewe mwana Mountain of Fire TV. Unazidi kusema vipi jamani? Unazidi kutegea tegea ukiwa wapi? Unazidi kutegea tegea ukiwa wapi? Zidi kupaza sauti yako kama kuna swali ambalo ponalo kwa mgeni wetu hapa hivi. Nama hitilafu tu kidogo, lakini hapajaribika jambo mwana Mountain of Fire TV. Swali lilikuwa kwamba vipi jamani? Vijana wanaanza na Mungu, kibao fulani kinasema mulianza na roho, sasa mnamaliza kwa mwili na mwili, mnamaliza kwa mwili na mwili. Inakuwa vipi vijana wengi wanajikuta katika hali hiyo?
Hiyo ni tamaa.
Naam.
Cause kama umeamua kuimba gospel, una focus na gospel, utafika kiwango gani urudi kuachana na gospel, unataka kuingia kwa vitu za dunia nini, hizi nyimbo zingine zenye hazifai.
Naam. Naam.
Ukiamua kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu. Hakuna venye unaweza fika mahali tena urudi umsahau Mungu. So kwa hiyo naweza sema hiyo ni hali ya tamaa.
Tamaa.
Wana tamaa, maybe wanaona ama hapa hakuna hela sana, nikifuata hii njia kuna hela.
Naam. Mungu anasema nitafuteni maadamu napatikana. Yesu anaambia wanafunzi wake jamani, pesa na dhahabu, yani vitu vyote jamani, fedha na dhahabu vyote vya Baba, mtafuteni tu yeye na kila kitu mtazidi kujaziliwa. Baraka tele tele. Tukielekea pale tamati, himizo lako pengine kwa yule ambaye anaanza safari ya muziki, ameshakata tamaa, anajiuliza mimi nimefika mwisho mimi. Kunaye pia akatoa kibao kimoja akasema nikitoa tu hiki kibao basi mimi nataka nikuwe mashuhuri, nijulikane sana. Himizo lako kwanza yeye ambaye anaanza safari, alafu himizo kwake yeye ambaye anasema mimi nikiingia kwa usanii ya uimbaji tu ni kujulikana mimi nataka.
Himizo langu kwa vijana wenye wako mtaa pale, maybe wanaona starting point inakuwa ngumu sana, nawaambia never give up.
Naam. Naam.
Hata mtu kama mimi nilianzia chini ground sana.
Naam.
Ilikuwa inanibidi hata niende hustle kidogo ndio ni changa at least ya kuenda nayo studio ndio nirekodi nyimbo.
Naam.
So never give up.
Aha.
Yeah.
Yeye ambaye anasema mimi nataka nitoe kibao kimoja na nijulikane. Nijulikane tu, ipo siku.
Ipo siku, ipo siku, ipo siku.
Ay, unaambia jamani ipo siku. Msemo wa kwangu pia ambao nimeuzoea jamani. Anaambia jamani ipo siku.
Ipo siku, yeah.
Baraka tele tele. Wasalimu wawili watatu kwenye Mountain of Fire TV tukifika tamati.
Kuwasalimu naanza pale kwanza, the first one, mamangu mzazi. Mamangu mzazi manzi amenilea kutoka nikiwa mdogo mpaka penye nimefika, nashukuru.
Naam.
Alafu pale Blue Hat Restaurant naweza taka kugotea Tony na Msioka All the staffs, ningependa sana mpokee salamu na muweze kuenjoy siku hii ya leo.
Baraka tele tele, baraka tele tele. Kwangu pia nashukuru kabisa kuja studioni.
Yeah.
Kwenye YouTube, Facebook wanakupata vipi? TikTok kama unapatikana?
Social media zangu zote, YouTube, TikTok, Instagram, Elvo Silencer.
Baraka tele tele tayari umeshafanya vipi? Umeshaipata pale. La kwako kutoa kibao kingine tena, karibu papa ndani ya Mountain of Fire TV. Tuzidi kukuzana, tuzidi kuelekezana, ndoto zetu zitimie.
Nashukuru sana. Next week na kuna kibao cha na release. Naitwa Ananitosha.
Ananitosha.
Yeah.
Tupigia kapela kibao chochote kile, aidha chenye ulisha kitoa mwanzo, chenye unajiandaa kutoa, chini ya sekunde 20, tutoke twende. Twende kazi.
Nikijaribu hili na lile, mwenzio sifanikiwi. Dadake mama nao kamwendea mwisho wekaaga. Nikipanga kwenda laya, bado mwanienda kichini. Na ndugu zangu masikini, mmewa mfanya chizi mtani. Wanadamu hamuridhiki na ya kwenu. Wanadamu kuharibu yangu haikuongezi wewe. Wanadamu hao wachana nao, watakuendea kichini chini. Mtegemee Mola akupe makao, yeye mwaminifu na sio siri.
Aha. Big up kabisa jamani, kazi nzuri.
Nashukuru, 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 nashukuru.
Wewe ambao unatutazama unaweza ukaimba ama wewe tu ni kasuku pale kwenye ploti. Sisemi kitu na kwangu pia nashukuru kabisa mwana Mountain of Fire TV kuzidi kutegea tangia mwanzo hadi wakati huu, wakati ambapo tunafika tamati tunafunga kazi. Kwa hivyo Jumapili ijayo itakuwa Jumapili nyingine ya baraka tena sana. Upo kule nje mwimbaji, tenga muda wako karibu papa hapa kwenye interview tuweze kubarikiwa sote kwa pamoja. Uko kule nje mtumishi, pia unatafuta nafasi ya mahubiri, tenga muda wako karibu papa hapa ndani ya Mountain of Fire TV. Mfanye biashara, njoo pia tukafanye biashara jamani, tufanye ndoto zako zisibaki tu pale mtaani, bali ndoto zako zikafikie watu zaidi na zaidi. Tukutane wakati mwingine. Nikitamatisha wanatamatisha nikwambia vipi katika maisha jamani, Mungu huenda akaleta watu kwenye maisha, watu ambao wakafanya ndoto zako zitimie, watu ambao moja kwa moja watakupa funzo kwa maisha, watu ambao watafanya ukate tamaa, watu ambao watakufanya ulie. Zaidi ya yote 9, 10 ni vipi jamani? Jitume sana, mtumikie Mwenyezi Mungu, usifananishe baraka, usilazimishe baraka, usilazimishe ufanisi. Wewe ni wewe, jitume tena sana jamani. Ndoto sio ndoto, bali ndoto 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 ni kutimia. Mungu mtimiza ndoto, nawe pia jitume tena sana. Jumapili ijayo, Jumapili ya baraka. Pleasure, bye bye.